E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa kwa siku za hivi karibuni. Tayari vilabu vipo sokoni kuhakikisha vinanasa sajili mpya ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wao. Simba Sports Club ambao wamepitia kipindi kigumu msimu uliopita, hivyo wanahitaji kuboresha kikosi ambacho kitakuwa tishio kweli kweli katika msimu ujao wa 2024 2025. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ambayo imekuwa na makali kweli kweli katika msimu uliopita, nao wanahitaji zaidi kuboresha kikosi chao ili kuweza kuweka mambo sawa na kuhakikisha wanafanya vema zaidi msimu ujao wa 2024 2025. Simba tayari wapo sokoni, lakini pia na Dar es Salaam Young Africa tayari wapo sokoni. Kuna ishu nzima ya Chama kubaki Simba au kuhusishwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ishu ya Chama ipo hivi, ni kweli bado hakijaeleweka. Kiungo mshambuliaji Mzambia Clatous Chota Chama bado hajamwaga saini ya kuendelea kubaki Simba baada ya mabosi wa Msimbazi kushindwa kumtekelezea mahitaji aliyowasilisha mezani ili asalie kikosini. Ipo hivi, utata umeibuka ni baada ya mabosi wa Simba kugomea kumwongezea ada ya usajili sign on fee ambayo kiungo huyo alikuwa anaitaka ili asaini mkataba wa kuendelea kusalia katika timu hiyo. Simba ni kama imeingia mnyongo na Chama, ambapo baadhi ya mabosi ndani ya klabu hiyo wakiona Mzambia huyo bado anahitajika, huku kundi lingine lenye nguvu likiona ni bora watengeneze timu upya itakayokuwa bila ya mchezaji huyo. Hatua ya pili ambayo Chama na Simba inabishana ni juu ya mshahara ambao anautaka, ambao ni sawa au zaidi ya ule anaolipwa sasa winga Luis Miquissone. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema mabosi wa Simba na Chama wameshindwa kuafikiana kwenye dau hilo la mshahara, kwani Mzambia huyo ametaka kulipwa dola za Kimarekani 20,000 zaidi ya shilingi milioni 52 kwa fedha za Tanzania kwa mwezi. Kwa sasa inadaiwa Luis Miquissone ambaye hana namba katika kikosi cha kwanza au kupata nafasi ya kutumika mara kwa mara kikosini analipwa na Simba zaidi ya dola za Kimarekani 17,000 zaidi ya milioni 44 kwa fedha za Kitanzania kwa mwezi, mshahara ambao Chama ametaka zaidi ya kiwango hicho ili asaini mkataba mpya, na mabosi wa Simba wanaona ni vigumu kumkubalia. Hatua ya mwisho kwa Simba ni kama kundi linalotaka Chama aachwe linaloelekea kushinda kwa vile wao ndio wanaotoa uamuzi mkubwa ya bajeti ya klabu hiyo. Ishu nzima ya Chama kutua katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa bado ipo mezani na mabosi wa klabu hiyo tayari washamuita mchezaji huyo ili kuweza kuweka mambo sawa kwa ajili ya kuweza kutumikia kikosi cha wananchi msimu ujao. Nini maoni yako kama mshabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa? Je, ungependa kumuona Clatous Chota Chama akivaa uzi wa njano na kijani au aende sehemu nyingine, au wewe ungependa nani hasa atue kikosini hapo ili kuweza kuendeleza furaha ile ambayo mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa walikuwa nayo katika msimu uliopita 2023 2024? Lakini pia kwa upande wa pili Simba Sports Club ambapo tayari kuna mabishano makubwa juu ya kusaini mkataba mpya Clatous Chota Chama, lakini pia na klabu hiyo. Nini hasa kitaenda kutokea? Salia hapa hapa, mengi nitakusogezea hapa. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea.